Chuma kupanda kwenye daladala, hapana, hapo utakuwa unakosea. Hiyo ni sehemu ya pili kama nilivyokuambia, na sehemu ya tatu bwana ni shingo. Shingo hii ambayo wewe unayo. Of course shingo bwana ni kitu fulani hivi, tena mkute binti shingo yake kidogo inaeleweka, haina manyama manyama. Nadhani shingo ni sehemu nyingine muhimu sana kwa mwanamke. Hatushiki shingo hivi kama unataka kupigana naye au kama unataka kumsukuma, hapana. Shingo ya mwanamke ukiandaa vizuri kabla hujaenda kushika shingo yake. Ukishika hivi unaweza kushika kawaida, lakini ukiandaa vizuri shingo ya mwanamke wako, namna ya ushikaji, una uwezo wa kumfungulia akili yake kujua kuwa sasa hivi kitu gani ambacho kinataka kuendelea. Shingo ya mwanamke shika taratibu, shika kwa uangalifu mkubwa sana, shika, sio unashika hivi, shika kama unataka kushika nywele, unarudi, unajua. Ukishaona amekupa nafasi yeye kufanya hivi, shingo kidogo akailazalaza namna hii, si unajua ile, haija, si unajua. Ukifanikiwa kufikia sehemu kama hiyo, basi ni wakati mzuri sasa wewe kucheza na shingo yake vizuri sana. Ukifanikiwa kushika shingo ya mwanamke wako namna hii taratibu, na ukaona kabisa amekubali wewe kushika shingo yake, basi unachotakiwa ni kwamba midomo yako itumike pia kwenda lips zako hizi hizi. So uje kung'ata, no. Hizi lips zako tumia kwenda kubanabana mishipa au sehemu ya ngozi ya mwanamke wako. Pale unaweza kumtengenezea nafasi kubwa sana ya kumshawishi kitu ambacho wewe unatamani kukifanya kwake, na yeye akaweza kukifikiria kwa nao natakiwa kufanya kitu fulani. Hiyo ni sehemu ya tatu, lakini usisahau kabisa kuwa niko mbele zako hapa kupitia Fabulous Perfume. Wapo Sinza pale madukani. Ukifika pale Sinza madukani au ukiingia katika mtandao wa kijamii wa Instagram kama Fabulous Perfume, basi utaona perfume za aina nyingi sana ambazo unazitaka. Wana perfume ya kila aina ya kunukia yenye rangi tofauti tofauti. Ukitaka rangi nyekundu, rangi gani, rangi yoyote ile zinapatikana pale Sinza madukani Fabulous Perfume. Naomba nikutajie sehemu nyingine ya nne. Nishakutajia sehemu tatu. Naomba nikutajie sehemu nyingine ya nne. Bwana, masikio. Masikio. Masikio sawa yapo kwa sababu ya kusikia. Lakini utakapovuka mipaka ya kwenda katika masikio saa ya mapenzi, basi pia ni attention nzuri sana kwa mwanamke wako. Masikio bwana, hata mimi, masikio na shingo bwana, kila mtu. Sidhani kama ni kila mtu sana, lakini kwa mwanamke hichi kitu kipo. Nimejaribu kufanya research, kuwaulizia marafiki zangu wa karibu, wakina dada, na wameniambia kuwa masikio bwana, ni hatari sana. So kwenye masikio tunapozungumzia masikio, hatuzungumzii like unaenda tu katika masikio eti sio usiende, usiwe na fujo fujo zako, usiwe na fujo fujo zako. Ukishatoka katika swala la kumpapasa mpenzi wako, kumwandaa vizuri, kumshawishi kiakili katika hizo stage tatu ambazo nimekwambia, sasa hivi nipo ya nne. Katika hizo stage tatu ambazo nimekwambia, ukifikia sehemu ya masikio, ndugu yangu, unaweza ukapewa hati ya nyumba pale. Namna gani? Ni ufundi tu ambao unahitajika katika hilo swala. Masikio, usiende katika masikio utafikiri unataka kwenda kula ice cream, sijui unataka kwenda kufanya nini. Masikio, tumia pumzi yako ya ndani ya mwili kwenda katika masikio ya mwanamke wako. Tumia pumzi ambayo ipo ndani ya mwili wako kwenda katika masikio ya mwanamke wako. Unaenda vipi? Usiende, nikizungumzia pumzi, sizungumzii like nope, hutakiwi kufanya hivyo. Hutakiwi kabisa. Tayari umeonekana kuwa una hisia wewe mtoto wa kiume, na mwanamke tayari umemuona kuwa ana hisia ambazo zimeanza kumuingia. Nenda katika masikio yake taratibu, anzia huku. Tuliishia namba tatu pale, tuliishia katika shingo. Ukishatoka katika shingo, panda taratibu. Ukifika katika masikio, usipulize, usifanye kitu chochote. Tumia pumzi ya ndani ya mwili wako, like unajua ile kama unataka kumnong'oneza alafu utaki, alafu unafanya bwana, ukifanikisha hapo utaona mabadiliko mwenyewe. Ukifikia hiyo stage Utaona mabadiliko mwenyewe. Na kama usipoona mabadiliko, basi ndugu yangu fahamu kuwa sasa hivi una mwanamke uliokuwa naye anataka kukuibia. Kama sivyokuibia kitu ambacho nakimiliki, basi atakuibia vitu ambavyo huvimiliki. Yaani inamaanisha anaweza kuibia hata hiyo TV au hiyo sabufu ambayo umepewa au kitu chochote ambacho wewe umepewa. So tunapofika katika swala la masikio, masikio usiende tu kwa kurupuka eti like Andaa taratibu, andaa pumzi yako, itoe ifile, alafu fika katika masikio, fanya. Yeah. Hiyo ni stage nzuri sana. Kuna wengine wanazungumzia swala la kupitisha ulimi ndani ya masikio. Of course ni kwamba ni sawa. Tena ni sawa. Unaweza pia kufikisha ndimi yako ndani ya ncha ya ulimi wako kufikisha ndani ya masikio ya mtoto wa kike. Na ukifikia hiyo stage, mwanamke wako nadhani atakuwa katika hali nzito sana. Yaani ukifikia hiyo stage bwana, kucheza na masikio vizuri na ukamuona kuwa ana fair, basi ni stage nzuri kwake yeye. So hizo ni sehemu nne. Naomba nibakishe hii sehemu moja ambayo nataka nikutajie. Ni sehemu ambayo ni kubwa, sehemu ambayo ni nzito, sehemu ambayo ukifikia hiyo stage ndugu yangu, kazi imeisha, si ndio? Kwa majina naitwa Monsuly pale YouTube, Instagram pia naitwa Monsuly_tz, TikTok pale ukiingia ni Monsuly. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Monsuly. Nadhani utakuwa mtu wa kwanza kupata update za video mbalimbali ambazo nitakuwa nakupandishia hapo katika YouTube channel yangu. Naomba nikutajie sehemu ya tano na ni ya mwisho kabisa. Hii ni sehemu ambayo sensitive sana mimi mwenyewe. So sehemu ya tano ambayo nataka nikutajie ni uke. Uke, ndio uke, si ndio? Uke bwana ni mwisho wa matatizo. Ukifanikiwa kugusa hizi sehemu nne ambazo nimekwambia, ikafikia nafasi nyingine ya kwenda kupeleka mkono wako sehemu ya uke wake, ndugu yangu, hiyo ni sehemu ya ukiona manyoya wanasema ujue nini? Kalewa, si ndio? So ukishafanikiwa kutoka katika masikio, sijui shingo kule tulipozungumzia, mkono wako utumie vizuri sana unapoupeleka sehemu za chini za mwanamke, unapopeleka katika uke wake. Tumia mikono yako vizuri sana. Achana na mambo ya kufugafuga makucha, mnakosa mambo mengi. Tumia anza hapa taratibu, huku ukiwa unashuka chini. Ukikaribia kushika ile sehemu, fanya kama hutaki kushika, ila kama unataka kuigusa tu hivi ile, afu unatoa. Ile inampelekea tension ya yeye pia kumsisimua. Kuna sehemu nyingi sana ambazo wanawake waga wanapata hisia, lakini hizo sehemu tano ambazo nimekutajia ni sehemu sensitive sana. Kuna sehemu nyingi pia, kuna nywele, kuna nini, lakini hizo sehemu tano ambazo nimekutajia ni sehemu ambazo ni muhimu sana. Na nadhani kipindi kijacho pia kuna mada mbili ambazo nimekuandalia, so ukisubscribe katika YouTube channel yangu ya Monsuly, nadhani hizo mada pia utaziona. Somo lijalo linalokuja ni kwamba sehemu tano za mwanaume ambazo mwanamke anazipenda pale anapokutana na mwanaume, nitakutajia. Na pia ukitoa hilo, kuna somo lingine ambalo nitakuja tena wakati mwingine kulisema. Unapokuwa unafanya mapenzi ni vitu gani unatakiwa uvifanye. Hiyo inaweza kukupelekea nguvu ya ziada ya wewe kupata stimulate kubwa sana na kwa mwanamke wako na kwako wewe, sio kwake yeye tu, bali hata kwako pia. So kitu pekee ambacho nimekibakisha kwako kama ombi ambalo natamani kukuomba ni kuingia katika YouTube channel yangu ya Monsuly, katika Instagram yangu pale napatikana as monsuly_tz, na ukifikia pale katika TikTok yetu ndo kabisa pale kuna madini ya kila aina, unaweza kunisearch kwa jina la Monsuly. Nimekuletea sehemu tano kuu za mwanamke ambazo ukizishika basi kuna nafasi kubwa sana ya wewe kupata steam za yeye, so wewe tayari umetunguka huko, yeye kupata hisia fulani hivi ambazo wewe unaweza kufanikisha jambo lako. Kwa majina naitwa Monsuly, mshauri wako aka Smart Boy. Mimi ni Smart Boy wako mwenye akili nyingi, si ndio? Ai, tukutane wakati mwingine tena next time. Nakupenda sana zaidi ya sana. Asante, Mungu akubariki.